Wewe mshenzi, leo imekuwa bahati kukutana na wewe.
Hata mimi
Mimi nakwambia acha uhalisi wako wewe. Nisikilize mimi kwanza. Wewe umeniharibia mwanangu na umempa ujauzito. Wewe huo wanaharamu wako nimekuhakikishia safari hii sitakubali kukuachia. Naweza kukata kichwa chako mwanaharamu mkubwa wewe. Wewe kwani unanifanyia makusudi ya namna hii? Kwani unaniharibia nyumba yangu siku zote wewe bwege wewe?
Wewe mie nakutafuta wewe. Kwanza sijaona mtu mwanaharamu kama wewe. Wewe watoa mimba mwanao, heti uchungu mimba nimetia mie wewe.
Kwani yule mwana wewe? Yule mwanangu mimi. Na mimi nimemtoa makusudi, sitaki azae na mwanaharamu kama wewe. Mtoto wangu hawezi kuzaa nawe mjinga wewe.
Wewe wajua Wewe.
wewe wewe.
Mambo unayoyafanya usidhani kwamba mimi labda siyajui, lakini nakuhakikishia, tembea, zunguka katika huu mji, lakini mimi nitakukamata tu. Huna ujanja kwangu hata siku moja. Mtoto niliyekulea mwenyewe, mamako nimemzalisha mimi, huwezi kunishinda hata siku moja.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka na tisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe.
Shoga yashakatika.
Mtau maji yanasumbua.
Hata ndoo yangu haijajaa jamani. Samahani kaka. Nitajitwisha tu mwenyewe maji yenyewe madogo.
Lakini mimi sina kutisha tu wewe. Au kukutisha kuna shida?
Asante kaka, naweza kujitwisha.
Hebu nikutisha.
Asante kaka. Kwani lazima?
Kwani mimi nikakutisha kuna tatizo gani?
Si nimekwambia madogo naweza kujitwisha jamani.
Ha! Kwani wewe wajikutana ni wewe? Katika humta wajiona mzuri? Halafu mie katika mtaa wote sijawahi kumtongoza mwanamke hata siku moja mimi akanikataa. Kwanza waanza balaa hilo wewe. Nimekukosea wapi wewe?
Kaka kwani lazima? Wewe kaka vipi? Hivi kwani mtu akikwambia hakutaki huwezi kumuelewa wewe?
Mie nimekutongoza wewe. Mie ndo Mpemba wa bara tawala mzima nifahamu mie. Sawa? Nakupa msaada wa kutisha, waniminulia midomo wewe. Wawa nani wewe? Sasa wewe una bahati na mikwaju ningekucharaza mie leo.
Sikiliza, kama ni Upemba, Upemba wenu huko muone na misuli yako. Akutake nani wewe na misuli hiyo?
Hii ndio jeje wewe. Tena huitaka haujije nikutongoza kila kwa
Kaka kabisa. Sasa kumbavu.
Yule mwanaharamu leo nimekutana naye.
Wapi?
Huko njiani. Nilichomfanya leo hatoweza kusahau maishani mwake kote. Nimemtia makonde vizuri sana, karibu nimvunje taya zake.
Unasema Mama.
mpaka akakimbia. Kwa sababu anataka kuniharibia familia, sitampa huo mwanya. Na nimemwambia kama ataendelea kurudia tena nitamvunja shingo yake moja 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 kwa moja.
Sawa, Miguu mkate.
Jinga mmoja. Yaani sitamwachia kama atarudia upumbavu wake. Sijui.
Na kuhakikishia akirudia tena sio makofi, sasa hivi mkate miguu kabisa. Yaani mume wangu safari kampiga. Mimi naona yule kamchezea. Sio makofi. Yule amemchezea. La salale.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba, pateni anatoa namba, anajiona mwamba, we kutwa kucha visanga. Aya, ah.
Kwani wewe mkaka vipi, mbona hivyo? Naomba unipishe nipite. Kwani njia umeiona yako peke yako au?
Wewe. Mbona wawa mkali wewe? Eh? Wawa mkali wapenda sana. Shida nini wewe?
Wewe ndio unayenisumbua. Sasa hii njia yako peke yako unaponizuia kwenye njia vipi?
Kwanza hiyo baraka wewe, halafu mshukuru Mungu wako. Kukusumbua mie sasa wamesumbuliwa na haruwata ni Mpemba wa bara mtu maarufu sana wewe. Mbona wawa na mambo mengi wewe? Tatizo nini kwani?
Huo uaruatani wako wa mjini hapa mimi unanisumbua nini na unanihusu nini uaruatani wako?
Na ndo huwa kusumbua wewe ndo haruwatani wangu mie. Mbona wahangaika hata kupita hapa dogo. Halafu we ngoja nikueleze mambo matatu kwanza. Hebu tulia na uwe mpole. Sawa? Halafu sio kila wakutana na mie pawe na uadui wewe. Siku nyingine ya njema kwako. Mie nimekusimamisha hapa kwa jambo la kheri tu. Wataka kupishana kama tumepigana sio wewe? Tumepigana. Mbona watengeneza uadui? Mie na jambo la kheri kabisa nataka nizungumze na wewe. Mambo hapa pala pala magovi magovi mie haka wala sina halafu wala si hobi zangu mie. He? Sasa naomba unipe dakika tatu tukaketi pale kidogo tuzungumze leo. Wahenga wasema husema hunena hanena wasema wahenga husema. Ah! Wazipata hizo. Twende dakika mbili tu halwa tena pita kwa dakika mbili wewe.
We mkaka, hapana, umezidi.
Hapa dakika mbili uweze kusikiza mtu sio kila wakati.
Basi twende ukaongea kama unaongea, ongea basi.
Wewe wakati mwingine uwe mtulivu. Maana kuna mambo ya heli ya maana watu wataka kunena na wewe, lakini wewe wageuza bifu bifu. Kwani kwa lipi ndugu yangu ambaye huyu halijesha?
Hebu ongea ulichoniitia bwana, acha tantalila nyingi. Mbona unaongea sana we kaka?
Ndio kipaji changu mie. Sasa mie kwa jambo nataka nikuelekeze wewe. Kwanza habari za bifu na mie ziondoe kabisa. Waelewa? Halafu jambo la pili, mie jambo langu ni dogo tu. Cha kwanza nahitaji ukaribu na wewe. Ushanifahamu wewe? Sie binadamu kuna leo na kesho. Naje nifimie nafana kinyongo. Waja wafewe wafana kinyongo. Tapata zambi kwa Mungu. Kwa Mungu tuingia motoni kabisa. Sasa ninachohitaji mie hapa kwanza tumalize tofauti zetu. Halafu kisha tuwe ma best friend wewe.
Ila kumbuka wewe ndio ulionikosea, hutonimwagia maji tena.
Hala, hayo maji wengine siwezi kukumwagia wewe. Hayo tu yaache tu, sikumwagie maji hata siku moja. Tushakuwa marafiki, maji na kumwagiaje tena wewe? Naza maji kumwagia maji mimi. Na hanzaje kukumwagia maji wewe? Halafu siku zote katika maisha mwanamke siku zote hawachini mwanaume waje. Wewe mwanamke usipende sana papala papala mambo. Haya na maana wewe. Hata pia nimekuchukiza. Wewe ukijichukiza tu basi unaweza sababisha matatizo. Mwanamke lazima huelewe. Hapa ushakuja mjini, mjini wakutana na watu kama sie, watu maarufu. Umaarufu wangu mie huwezi zimika, haukubali na usikubali wewe. Cha msingi hapa bwana, tumalize tofauti kabisa. Tubadilishane namba za simu, halafu mambo mengine yataendelea. Hiyo ndo hili bwana, ndo jambo lilo kuitia mie nikugambile.
Unaniahidi utakuwa rafiki mwema?
Haswa. Mie. Mimi ndo hali watani Mpemba bala wewe. Hapa nachezea hapa wewe.
Sawa sawa.
Hapa tubadilishane namba za simu. Kwa jambo la kimsingi la muhimu. Hata namba.
07 43 44 29 82.
Ndio. Ndio. Kutumia SMS.
Ndio.
SMS yaingia hasa hivi hapo. Ngoma hiyo wewe. Shahiona hiyo?
Nimeiona.
Sasa hapo mchawi ni mawasiliano tu. Namba hizo hapo hizo. Hapo test sio wafanyaje hivyo, mambo mengine yaweze kuendelea. Sawa wewe?
Usikose kunipigia basi.
Hapo hujafika kwako tunakupigia zaidi ya mara tatu mie. Shapata namba tena.
Sawa, bye.
Haya wewe wagombana nao ndo wapata nao, eh?
Mungu we. Ha! Tajani wa huyu mtoto. Hashaingia kwenye mifumo mama hapa. Ni kumpigia tu steri za hudojo mie. Ha! Sipoteze muda bwana, sijaona mbea hapa. Ngoja niondoke mie. Mambo mengi sasa.
Madogo. Nisha. We Nisha. Nisha mwanangu. Nisha.
Sasa nini ngoja. Hebu tuambie kwa nini jamani? Eh? Kimetokea nini?
Familia nimeikosea nini?
Eh. Kuna nini kimetokea?
Alianza mdogo wangu. Leo mama mdogo jamani, mimi nimekosa nini mimi jamani, Mungu mimi.
Wamefanya nini?
Mama mdogo nimemkuta na Mpemba mama.
Shenzi mkubwa wewe, mpumbavu. Kwanza hilo jina sitaki kusikia humu ndani. Mpemba kafuata nini hapa sasa? Unasema mambo kijinga bwana. Mimi si nishakwambia historia, sitaki hilo jina litajwe humu ndani.
Baba. Hata kama sijarudiana na Mpemba, ndio baba mama mdogo akatoka na Mpemba.
Unasemaje?
Mama mdogo anatoka na Mpemba.
Hivi mtoto kweli yuko sawa mume wangu? Eh?
Wewe shemeji. Wewe, hichi anachosema mwanao ni kweli?
Vipi tena shemu?
Ni kweli wewe unatembea na Mpemba?
Shemeji, mimi nimekuja na mkimbizanisha na muita hata aitiki, namuona anakimbia tu sijui sababu.
Mama mdogo, nimekukosea nini mama mdogo? Kwa hiyo umeona mimi pale na faidi kwa huyo mwanaume, eh? Ukaamua na yeye uone nilichokuwa nakipata mimi kwake, si ndio maana yake?
Hivi shemeji, unajua mimi nilikuwa nakuamini una akili nzuri na timamu, na ulikuja kuishi hapa kwa lengo kubwa la kufanya mimi na nyinyi tuishi vizuri. Na umeanza mambo ya ufuska, sio? Kitu ambacho mimi siku zote napiga kelele, huwa sipendi masuala ya zinaa kwenye nyumba yangu. Wewe ndio unafanya mambo ya kijinga kama hayo.
Baba, wanashikana sijui ndevu, sijui nini baba, wanahusiana na Mpemba baba, mimi naniuma baba, mimi bado nampenda mimi.
Hivi mdogo wangu kweli au unayoyafanya? Kwa Mpemba gani haswa? Akuchanganya hata wewe kichwa. Ha! Hatari. Mbona jambo la aibu hili?
Shemeji, dada, samahani, naomba mnisamehe. Kweli nilikuwa nimesimama naye yule, ila sikujua kando Mpemba wa bara mnayemzungumzia. Mimi nisimama kweli na mkaka Mpemba, lakini sikujua kando yule wa bara.
Ndugu wangu,
Unajua wewe hatari. Na wewe yani umeingia kwenye njia zile zile ambazo mimi nazikataa. Maisha gani sasa haya?
Hapana shemeji.
Mdogo wangu, bado tukae hapa tuangalie maisha. Leo hiyo unakaa tuna Mpemba yule yule anatuvuruga naye kwa astaghfirullah.
Lakini nilikuwa nimesimama naye tu.
Mama, lakini ndio umeyataka. Na mimi bado Mpemba nampenda mama.
Nisha, koma tena ukome.
Nakuchukia mama. Chukia familia nzima.
Ukome tena ukome. Kama mimi kweli nimekuweka tumboni kwangu miezi 9, umekuja umenyonya ziwa langu kuhusu huyo Mpemba wewe.
Sasa mama na nini?
Nisha, naomba unisamehe.
Nyinyi ni malaya. Haki ya Mungu, nyinyi ukoo wenu wote ni malaya. Yaani matendo yenu yanaakisi kwamba nyinyi ukoo wenu ni mbovu, na mimi nilipotea maboya kuoa katika ukoo wenu. Wajinga wakubwa. Angalia matendo anafanya ndugu yako. Ni yale yale kama uliyofanya wewe kule nyuma. Mara uchukue bwana huyu, mara utembee na kidodo huku, mara na yale yale.
Mume wangu, hivi kuna kitu kisichokuwa na mwisho kweli? Baba Nisha. Mimi yule sio bwana wangu. Yule mimi hakuwahi kunitongoza. Ila ni bahati mbaya tu ilionikuta. Alafu vitu gani visivyoisha hivyo? Unaona nitukana mume wangu unaniita mimi malaya kweli?
Tena kweli sana. Angalia mdogo wako naye. Kaja hapa kwa heshima anasema mimi nataka niishi na nyie na mimi maisha yangu kidogo yamekaa vibaya. Tumempokea kwa shangwe na furaha. Mwisho wa siku naye anakuja matendo yale yale. Hakuna chochote kilichobadilika.
Basi naomba tusamehe.
Nyinyi malaya.
Ni mtu wa dini, makuzi na mwana yataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake, Zungwa Zumai. Bi Fatuma ndo mke wake, Zungwa Zumai. Takaona pando wa pili wake, Zungwa Zumai. Amchanganyi vibao hakuna se, Zungwa Zumai.
Hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Umeshaniona eh? Unanifahamu? Labda nikuulize kitu. Ule ujanja wako wa kunikimbia kila siku, kimbia tena hapa sasa. Nawashukuru sana wahenga. Wanasema ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu. Ni kweli kabisa. Alafu akasema tena, wakasemaje? Wakasema sikio hata siku moja haliwezi likapita kichwa. Ni kweli kabisa. Ujeuri uliokuwa unanifanyia, fanya sasa hivi. Ruka ruka, tembea tembea. Sasa leo nakurudisha makao makuu ulikokuwepo.
Dada, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Nimekuita hapa nikuombe msamaha. Nimefanya yote lakini sikujua kama yule ndio Mpemba wa bara dadangu. Naomba unisamehe.
Kijoga mdogo wangu. Unajua kama umenikosea afu umenikosea sana. Na una habari kama mume wangu mimi amekasirika alafu ameondoka. Na isitoshe mume wangu amenitukana mimi na ukoo wangu kwa ajili yako. Kwa nini unanifanyia visa?